Shalom mtoto wa Mungu na kusalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya kwa ajili ya utukufu wake. Tukiwa chini ya baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, Mungu amenena na mtumishi wake kwa habari ya kusaidia wahitaji. Kama unaweza kuona, zoezi zima linaendelea kwa ajili ya kupakia vitu vya wahitaji. Karibu sana, endelea kufuatilia POG Family TV. Mungu akubariki.
For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. Beloved, let us love one another, for love's from God. And he who loves is begotten of
Shalom mtoto wa Mungu, mtazamaji wa POG Family TV. Tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Jehovah Word tunayemwabudu mahali hapa. Ni siku nyingine tena ambayo imepata kibali mbele za Mungu. Tupo katika mtaa wa Msumi hapa Mbezi. Siku ya leo tuna mengi ya kujifunza kuhusu upendo, upendo wa matendo kupitia ibada hii ya utoaji itakayofanyika mahali hapa. Kwa niaba ya timu nzima ya POG Family TV, naitwa Lucy Masare. Karibu na uweze kutazama kile kinachojiri siku ya leo. Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, hivi sasa tumeweza kufika katika ofisi za serikali ya Msumi na moja kwa moja nimepata neema ya kukutana na mwenyekiti wa serikali za mtaa. Ana mengi ya kusema nasi siku ya leo. Karibu ndugu mwenyekiti, unaitwa nani?
Naitwa Ismail Agustino Mbinda, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Msumi.
Sisi unaotuona hapa ni watoto wa kiroho wa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Baba yetu yupo anakuja. Tunatamani kusikia kutoka kwako, umejisikiaje au umeupokea vipi ugeni wetu huu siku ya leo?
Mimi nawashukuru sana kwenye mtaa wangu wa Msumi kwamba hususan kweli tuna changamoto sana sana juu ya wakazi wetu walivyokuwepo. Tuna watu ambao kwa kweli maisha yao ni magumu na katika mtaa ambao naweza nikazungumza kwamba una changamoto ya kuwa na wazee, huu mtaa uliundwa na waasisi wazee ambao sasa hivi kuna takriban wazee 200 ambao tuko kwenye mtaa wetu huu. Kwa hiyo tulivyosikia fursa hii ya kuweza kututembelea ili kuja kuwapa moyo wazee wetu, ambayo kwa kweli kihistoria mimi naweza kusema kwamba ni mara ya kwanza tangu nimefika Msumi sijawahi kuona fursa hii. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi sana. Kwa hiyo kihistoria napafahamu vizuri hapa Msumi, ni kweli fursa hii haijawahi tokea. Kuja kwenu nyinyi mmenipa nguvu na ninaamini kwamba mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kuliona hili kweli naona ameguswa na Mungu kututembelea mahali hapa.
Amina. Amina. Na sio sisi tunaofanya wala sio baba yetu wa kiroho, bali ni Mungu anayeishi ndani ya mtumishi wake Nabii Sanga ndiye ambaye anakwenda kufanya historia mpya siku ya leo katika mtaa wako huu wa Msumi. Kwa hiyo tarajia vitu vingi vya baraka vitakavyotendeka mahali hapa, na yote yatakayofanyika mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu.
Ndio. Amina. Sawa sawa.
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Nashukuruni, karibuni sana.
Asante.
Angalia hawa wazee, na isitoshe sio wazee tu, uendelee kwa nyanja mbalimbali, ikiwezekana kuna wenye ulemavu wapo. Mimi nashukuru sana. Kwa naomba nimpate mzee mmoja wa kiume.
Karibuni.
Asante sana.
Nadhani labda tufahamiane kidogo, huyu ni mtendaji wetu, mtendaji wa serikali za mtaa.
Ndio.
Mimi hapa mwenyekiti wa serikali za mtaa, mjumbe wa serikali za mtaa, mjumbe wa serikali za mtaa.
Ndio.
Hatujawahi pata msaada kama huu. Leo ninaamini kwetu tuna furaha sana. Tunamwona Mungu wa Daniel, Meshaki na Abednego leo katutembelea. Karibuni sana.
Amen. Amen. Okay, basi nashukuru sana. Mimi ni mtumishi naitwa Nabii Sanga. Nimeona huduma ya Powerful Family Ministry, tuko Makongo.
Tuna huduma katika kazi ya Mungu, tuna huduma ya kusaidia watu wasiojiweza kuanzia yatima, wajane, sehemu mbalimbali. Hata hivi pia tukitoka hapa tunaelekea kijiji cha Mpiji. Kwa tuna programu hiyo kutembea vijiji tofauti tofauti na mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya kuendelea kusambaza upendo wa Yesu Kristo, kwa sababu kumpenda Mungu ni kupenda wengine. Kwa kile ambacho Mungu atubariki na kwamba sio cha kwetu, bali ni kushare na watu wengine. Ndivyo tunavyofanya kila wakati. Kwa mtegemee kutuona zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Sawa sawa. Karibuni.
Asante sana, mshakaribia.
Tunaendelea kumtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga Jehovah Word. Na eneo hili ni eneo la Msumi ambapo ni halmashauri ya manispaa ya Ubungo, ofisi ya serikali za mtaa, ambapo zoezi zima la ugawaji wa zawadi kutoka kwa Jehovah Word kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga utafanyika mahali hapa, na hawa ndio walengwa ambao Jehovah Word aliwakusudia siku ya leo kuweza kukutana na mahitaji yao na shida zao. Karibu sana, endelea kufuatilia POG Family TV.
Awali ya yote nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo katujalia kutupa pumzi, na hasa lengo kubwa ambalo limetukuta hapa. Ningependa kwanza, kabla sijazungumza sana, mchungaji wetu jirani, kaka yangu, ningependa kidogo uje uongee ili uweze kutukaribisha na mgeni na yeye kile kilichomsukuma ili aweze kuongea maneno machache. Karibu.
Asante sana. Wazazi wangu shikamoo. Mimi ni mtoto wenu. Umenipokea Msumi kama mchungaji, lakini leo hatukuja kuleta habari ya kanisa naliongoza. Kwa heshima na taazima nimkaribisha sasa baba, karibu. Hawa ndio wazee wa Msumi ambao umesoma ni wakusanye, nao wamekuja sawa sana wito wako. Karibu sana.
Asante sana. Shikamoni wazee wangu. Nawapenda sana na Mungu anawapenda. Ninaamini katika upendo. Ninajua nafasi yenu ni kubwa sana hasa kwenye maisha yetu sisi hapa. Tukiona nyinyi hapa tunapata tumaini jipya la kuendelea mbele. Ningependa niwape ujumbe ambao nimetumwa kuleta mahali hapa. Wakati nikiwa kwenye maombi nikamwambia mtumishi wa Mungu hapa kwamba nimesikia kwamba TP inatakiwa nije Msumi, nije niwasalimie wazee. Kwa maana naamini katika upendo wa Mungu. Nasema Mungu ni pendo na asiyependa huyu hamjui Mungu. Na nyinyi wazee kwetu sisi ni baraka sana, kwa sababu uwepo wenu ni faraja kwetu sisi hapa. Kwa nimekuja kuleta upendo, sio kitu kingine. Na hizi zawadi ambazo zinakuja kwenu sio mimi nimetoa, maana mimi sina kazi, ila ni Mungu aliyeumba watu wote wa kabila zote wa dini zote, ndiye aliyenituma nilete kwenu. Wala Mungu hana kabila wala dini. Mungu ni wa wote wenye mwili. Asante sana, naomba muipokee hiyo zawadi nitakayoleta kwenu. Kwa hiyo zawadi ambayo Bwana Yesu amenituma niilete kwenu nyinyi hapa ni kilo 25 za mchele na kilo 25 za unga. Kwa hiyo ningependa muipokee na ndaikabidhi kwenu nyinyi hapa. Tunamshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa maombi yenu pia na pia kutusubiri. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Asante.
If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. For what you have done, Jesus, Let us love one another, for love's from God. And he who loves is begotten of God, and is coming to know and understand God. He who does not love does not and never did know God, for God is love, yeah. God is love. In this the love of God was made display where we're concerned, in that God sent his Son, the only begotten Son, yeah, into the world so we might live through him. Yeah, yeah, yeah. So that we might live through him. Mm-mm. In this the love, know that we love God, by that he loved us and sent his Son to be sacrificed for our sins, yeah. So thank you, Jesus, for showing me your love. And thank you, Jesus Christ, for caring me and doing everything good to me. Yeah. Even now, I cannot finish to say thank you million times, a million times. If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish.
Beloved, if God so loved us, we ought also to love one another. No man has seen God at any time. If you love one another, God dwells in us, and his love is perfected in us. Whosoever shall confess that Jesus Christ is the Son of God, God dwells in him and he in God. And we have no
Wazee wangu nawapenda sana. Sisi kama familia ya Nguvu ya Mungu ambao tunaamini katika upendo wa Mungu, hii ni zawadi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametutuma tuwaletee. Utukufu na heshima uende kwa Mungu mweza wa vyote. Kwa sababu ya muda, pia kuna sehemu nyingine tunaelekea kijiji cha Mpigi, pia kuna wazee wenzenu pia vile vile ambao wanatusubiri. Tuliambia hapo tutaona nao muda kama kuanzia saa 9. Kwa na nyie, kwa sababu tayari mmekaa muda mrefu sana, tumeona kwamba huo mzigo unaokuja mwingine nyuma kwa sababu ya kuokoa muda, ningependa kwamba ndio kuchukua hapa. Kwa hiyo kama tutaenda nyumbani na kurudi, sawa, mzigo utakuwepo hapa. Sina mengi ya kusema zaidi ya kuambia kwamba nawapenda sana na tegemeeni kutuona hapa zaidi na zaidi. Asante sana. Amina. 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 Amina.
Sisi kama uongozi wa serikali, mheshimiwa, tunakushukuru sana. Kwa niaba ya wazee wote wa Msumi, ningekukaribisha mzee wangu hapa utoe shukrani kwa wageni wetu.
Kama alivyotangulia mwenyekiti kutoa shukrani za dhati, mimi kwa niaba ya wazee wa Msumi na wananchi wote wa Msumi, thamani yake sijui ni mara ngapi, maana ukisema maradufu ni mara mbili, lakini imepita katika mara mbili. Sasa mimi kwa niaba ya wazee wote tunatoa shukrani. Mungu akuzidishie upendo na maisha marefu, uzidi kutukumbuka sisi na wengineo ambao kwa katika hisia yako ya utumishi wa kiroho umeamua kulifanya hili kwa upendo na umeongozwa kama ulivyosema na Mwenyezi Mungu, na sisi tunakuombea maisha yako uwe sasa unafikiria zaidi na zaidi.
Amina. Thank you. Thank you.
Kama ulivyoona wazee tuna mahitaji mengi, tunakosa matibabu, tunakosa hata huduma ile ya kulala inalinganishwa, pengine hata mfugo Analala pazuri kuliko wazee. Ni wachache ambao wanapata maisha mazuri. Sasa kwa hili, kwa kuwa umeamriwa, naomba uzidishie, ufanye fikira zako zaidi na zaidi, ubunifu. Hata kama ukitazama hapo ulipofikia, ukilinganisha hata hadhi yenyewe ya ofisi imekuwa tu ni ofisi hiyo. Kwa hiyo hiyo ni mawazo ya kupanuka katika sekta hii ya chakula, katika sekta ile ya kiafya. Mungu akuzidishie heri, tunakuombea safari njema, tunakuombea utumishi uliotukuka daima na milele. Asante.
Kijana kama huyo kutufikiria kama sisi, misaada inapatikana lakini hatuipati. Yeye amemuongoza Mwenyezi Mungu kutujua wazee wa Msumi, kutujua wajane wa Msumi, na uzidi Mwenyezi Mungu akujalie upate kila neema kubwa sana, utujue sisi hatuna zaidi.
Kwanza shukrani zimwendee kwa aliyetoa msaada huu. Namwombea kila la heri yule kijana, shughuli zake aendelee vizuri. Mwenyezi Mungu amjalie baraka kubwa. Kama alikuwa anapata kidogo, Mwenyezi Mungu amjalie kingi zaidi, na awe na maisha mema zaidi, aelewani na watu kama hivi, atujue kama sisi wazee, awajue wazee wa vijijini pamoja na wa mjini. Kwa hiyo mimi sina zaidi. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, na safari yako Mwenyezi Mungu akufikishe kwa usalama.
Hamjambo.
Hatujambo, shikamoo.
Manake hapa tupo mchanganyiko. Wote tunampenda Mungu. Kwanza, kitu cha kwanza cha ajabu, baba huyu kwa kweli abarikiwe sana. Kufika hapa kupiga magoti, tuliwahi kuona wapi? Nani aliwahi kuona mtu anapiga magoti? Imenigusa. Abarikiwe sana na wazazi wake wabarikiwe. Neno la Mungu limemgusa sana hapa duniani na mbinguni. Hapo alipokuwa anapiga magoti pale, ameshapokelewa. Kwa nawaambia, manake ni baraka kubwa sana sana sana. Mungu awe nawe, akubariki siku zote, ututembelee sisi wazazi wako, wa bibi zako, kama unavyotuona. Ni kitu cha ajabu sana. Tunamtegemea Mungu. Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu ndio amesema nenda. Ndio akasema nenda kapige magoti. Kwa unapiga magoti mbele yetu hapo hapo chini hapo. Mtoto wa watu tumuweke wapi? Tukumbuke nini? Nani aliwahi kufanya hivyo? Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Tumuombee dua huyu bwana katika kile anachokipata Mwenyezi Mungu amzidishie.
Ya Rabbi, tujalie kwa uwezo wako mwenye rehema jalla ala wa taala, kama huyu aliyetuletea riziki hii kwa uwezo wako mwenye rehema jalla ala wa taala, ni mja wako Allah subhanahu wa taala, tena ni mtoto bado mdogo. Allah subhanahu wa ta'ala naweza akaweza kutuletea zawadi kama hii. Iza wajalla ya Rabbil alamin, umkuze zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala umtukuze. Ya Rabbil alamin, umpe daraja, afanikiwe kwa baraka zako subhanahu wa ta'ala. Wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Inshallah.
Haya, mchungaji.
Hebu tuombe kumshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, asante kwa sababu ya tukio hili ambalo limefanyika kwenye eneo hili. Hakuna mwanadamu anayestahili utukufu ila wewe, kwa sababu hata aliyetoa amesema ni wewe umemwambia atoe. Kwa hiyo tunakurudishia heshima na utukufu kwa sababu ndio umewakumbuka wazee hawa. Lakini Mungu, watu hao wametoa maombi yao kwa ajili ya huyu mtu, wamembariki huyu mtu kwa hayo maombi yao, na kwa yote atakapokea chakula hiki kitakapoingia ndani, atakapokumbuka huyu mtu aliyetoa, basi ukamzidishe sawasawa na maombi ya wazazi wetu hawa, sawasawa na maombi ya wenyeji wa Msumi, sawasawa na maombi ya wababa wa Msumi. Yesu wa Nazareti, usikapungue na lolote kwa ajili yake.
Lakini na sisi pia tunashuka juu ya mtu huyu kusema asante kwa sababu umetupa mtu sahihi katika kipindi hiki ambacho ni mara chache kuwapata watu wa namna hii. Kazidishe upendo ndani yake, na tunaomba kwenye ardhi hii, kwenye kumbukumbu yake asisahau, ili wakati mwingine kama alivyosema mmoja kwamba angeweza kuwaletea vitanda na matandiko yakawe ni ndoto ama ukawe ni unabii, ili siku nyingine akawakumbuke watu wa hapa. Asante Yesu wa Nazareti kwa sababu uaminifu wa watu hawa. Watu wote tuseme amen.
Amen.
Yes, praise God, hallelujah. So I praise Jesus Christ for his love, mercy, and kindness. With a little I have, I will keep preaching the gospel of love. I've learned the gospel of love is too louder to many people. Don't hear what people say. Do what God is telling you to do. Don't hear what people say. Don't focus on what people they speak about you, but do the thing that God commanded you to do. Remember, Christ is love, and Christ is not out of love. Today we were here touching the elders, and I feel happy to give. As I said, my Master Jesus Christ is better to give more than to receive. So I love you so much. The next I'm coming to your place.
In Jesus' mighty name. Glory belongs to Jesus.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kujionea kile ambacho Mungu alikusudia kukifanya leo imekuwa. Tunamtukuza Mungu ambaye alisema na mtumishi wake Nabii Sanga kwa habari ya chakula, na kama ambavyo umeweza kujionea wengi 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 wakiwa na uhitaji wa chakula, na Mungu ndivyo ambavyo alivyokuwa amekusudia kuwagusa. Tunamtukuza Bwana Yesu kwa ahadi aliyoitimiza kwa watoto wake siku ya leo. Tunamtukuza sana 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 Mungu wa baba yetu wa kiroho, yani Mungu Neno tunayemwabudu. Ametenda na amefanya zaidi na zaidi. Tunalibariki na kulitukuza jina lake. Asante sana kwa kuweza kushirikiana nasi katika ibada hii ya utoaji siku ya leo, na Mungu azidi kukubariki na endelea kutazama na kufuatilia ibada zetu hizi za utoaji zinazoendelea mahali hapa. Asante sana, kwa heri. Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, kama ambavyo unaweza kujionea hivi sasa, tumekwisha kufika katika eneo la tukio. Endelea kutazama kipindi hiki, utajifunza mengi mengi mazuri na ya baraka. Karibu sana. Habari yako ndugu mwenyekiti?
Salama, habari ya kazi?
Nzuri, hongera sana kwa majukumu.
Nashukuru. Habari na nyie msafara?
Nzuri, tunamshukuru Mungu. Na sisi ni familia ya Nguvu ya Mungu. Tumepata neema ya kuweza kutembelea katika mtaa wako kwa dhumuni kubwa la kuwagusa wahitaji ambao ni wazee na vikongwe.
Ndio. Nilipata taarifa hiyo niandae wazee hapa na wazee 60 ya ambao wanahitajika leo kupewa huo msaada kutoka taasisi yenu.
Wazee 60. Asante. Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani Mungu amekuwa yuko karibu sana na nyinyi na anawapenda.
Ya, mimi nashukuru Mungu. Naonekana Mungu yuko pamoja na sisi kama unavyosema. Na hawa wananchi wangu Mungu amewabariki kutokana na taasisi yenu.
Asante.
Nashukuru sana na napenda kuwaombea Mungu awajalie kwa hichi ambacho mnachokifanya muendelee kukifanya. Kwa kweli wazee wanashukuru sana kutokana na hali zilizopo. Maisha yao ni magumu, wengine wana hali ngumu, hawana familia za kuwasaidia. Tumepata msaada mkubwa kutoka kwenye taasisi hiyo chini ya mtumishi ya Mungu Nabii Sanga.
Nabii Sanga.
Ametupa msaada wa tofali 1000 za kujengea zahanati. Kama hiyo haitoshi, pia ametupa mifuko 100 ya simenti kutokana na nabii huyo Sanga. Ametusaidia. Kwa hiyo kuna maendeleo ya zahanati pale yanaelekea.
Asante sana ndugu mwenyekiti, naamini siku ya leo kwa namna ambavyo Mungu amekusudia kuwagusa, tutauona mguso wa kimungu mahali hapa.
Nashukuru sana.
Amina. Asante kwa muda wako.
Asanteni sana. Naitwa Said Abdalla, ndiye mwenyekiti wa kijiji Cha Mpiji Station. Karibuni sana. Karibu Nabii Sanga. Kama mmewahi kusikia jina la Nabii Sanga, huyu ndo Nabii Sanga.
Shikamooni wazee wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ningependa nimshukuru Mungu kwa nyinyi kuitikia wito huu ambao ni wa kwake mwenyewe, kwa sababu mwanadamu hawezi kutenda tendo lolote jema isipokuwa ameongozwa na Mungu. Mungu ni pendo, na ambaye hana upendo hamjui Mungu kabisa, na Mungu ni wa wote wenye mwili. Kwa hiyo kuna zawadi ambazo nimeleta kwenu wazee wangu, kama Mungu alivyonituma muweze kuzipokea. Pia tunamshukuru Mungu ambaye ametupa uzima wa kuweza kuona siku ya leo na kuweza kufanikisha shughuli ya leo. Kwa hiyo tunaomba sana mupokee mzigo ambao tumetumwa na Mungu tuweze kuleta kwenu. Amina.
If I can say thank you million times, I cannot finish, I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. Beloved, let us love one another, for love's from God. And he who loves is begotten of God, and is coming to know and understand God. He who does not love does not and never did know God. For God is love, yeah. God is love. In this the love of God was made display where we're concerned, in that God sent his Son, the only begotten Son, yeah, into the world so we might live through him. Yeah, yeah, yeah. So that we might live through him. Mm-mm. In this the love, know that we love God, by that he loved us and sent his Son to be sacrificed for our sins, yeah. So thank you, Jesus, for showing me your love. And thank you, Jesus Christ, for caring me and doing everything good to me. Yeah. Even now, I cannot finish to say thank you million times, a million times. If I can say thank you, million.
Pato la chakula kama sehemu kutokana na hali hii, basi labda bibi yako kidogo yeye ndio anapita pita kutafuta vibarua, ni kuuza uza viandazi, basi tunapata kula. Vijana nao aliko kwa siku akipata sumni kizidi, basi atuagizia tunapata kula. Kutokana na hayo mpaka leo nashukuru kwamba baada ya Mungu na kunipatia tunuku hii, nashukuru kwamba hata bibi naye siku mbili tatu atapumzika kurukaruka, atapumzika kujitumatuma. Tunashukuru sana kwa riziki hii kuipata. Tunaomba, tunashukuru, tunaomba tena kama tulivyokumbukwa, basi baadaye tukikumbukwa tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Tupo pamoja. Basi nashukuru. Niko pamoja naye.
Mimi nakushukuru sana kwa msaada wako. Kuombee Mungu akuongoze uweze kuwaangalia hawa wazee, na isitoshe sio wazee tu, uendelee kwa nyanja mbalimbali, ikiwezekana kuna wenye ulemavu wapo. Mimi nashukuru sana.
Mimi naitwa Ali Salum Ngawanja, nakaa kijiji cha Mpiji Station. Nabii Sanga, natoa shukurani kwenu Kwa kutujua sisi wa Mpiji, vilema na wakongwe na wagane. Mojawapo kwanza shukrani. Ya pili, kazi zenu sio nyinyi wenyewe mliopanga, isipokuwa huyo huyo Mwenyezi Mungu na Bwana Yesu wenu. Nashukuru kwa kutujua, na mwakani mtujue tena na tena. Na hivi tunatoa shukrani wazee hapa wote. Hapa wanaona wamekuja kimatatizo, lakini leo mpango mzuri. Mupo hapo? Mojawapo mimi mwenyewe nilikuwa naanza anza kutafuta tafuta leo nitakula nini, lakini alhamdulillah. Hapo sina zaidi ya kuzungumza, lakini nasema shukrani.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Asante sana.
Nakushukuru.
Asante.
Maendeleo uendelee vizuri. Mungu atakubali na Yesu wenu, na Yesu wetu, nabii wetu. Maana hilo tunamuita Nabii Isa. Inshallah.
Amen.
Mimi naitwa Sinasudi Chande, jina maarufu Mama Timbo wa Mpiji Stesheni. Mimi natoa shukrani tena sana sana kwa kutukumbuka binadamu wenzetu, mmekuja kwa kutufariji, kutupa riziki. Na kweli kama alivyosema mwenzangu, tulikuwa tumekaa leo siku ya leo Mwenyezi Mungu tukasema sijui tukakope wapi. Lakini mmekuja mmetupa riziki, tutaenda kupata fatai, tutakula. Nasema mimi nashukuru sana. Kwa hiyo na huo moyo msiuache kutukumbuka binadamu wenzenu. Msione vile, lakini kwa sababu nini? Umaridadi uficha umaskini. Lakini vile vile wakubwa na wazee na tunapata shida. Kwa hiyo mmetukumbuka, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Moyo msiuache. Tunashukuru sana kwa kweli. Mungu akupeni wepesi. Sina mengi zaidi ya hapo.
Kwa majina naitwa Salima Abdalla, mwenye kitongoji cha Changunde. Ninashukuru sana Nabii Sanga. Lakini neno langu kwamba nasema kila siku asituchoke. Leo mmekuja kwa wazee, lakini tuna vilema, tuna wajane, tuna mambo mengi, sina maneno mengi.
Nashukuru sana wazee wangu kwa kuweza kupokea zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mtoa baraka ameweza kuwapatia. Lakini pia mbali na hivyo, mwenyekiti alishirikisha kwamba kulikuwa na mkakati wa ujenzi wa zahanati ambao ulikuwa unaendelea, lakini baadaye ulikuwa umekwama kidogo kwa sababu ya changamoto za hapa na pale. Lakini leo Bwana Yesu amenituma kwamba nitoe milioni 1 kwa ajili ya kusapoti mjengo wa zahanati uweze kuendelea kwa ajili ya kusaidia wazee, vijana, watoto pia. Kwa kadri Mungu atakuwa anigusa nazidi kuendelea kusaidia zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mungu, sisi wote ni viumbe wa Mungu.
Bwana zawadi ametoa, amemaliza. Tunasema hivi, tunamshukuru sana, tunawatakieni safari njema, muende nyumbani salama. Kikao kwa leo tumekiahirisha. Asanteni.
Habari yako ndugu mtendaji, unaitwa nani?
Nzuri, habari yako? Naitwa Grace Ezekiel Mtao.
Hongera kwa majukumu.
Asante, na nyie hongereni.
Asante sana. Kwa ufupi, tumemtukuza Mungu na tunatamani kufahamu ujio wetu sisi leo mahali hapa umeupokeaje?
Amina. Nimeupokea kwa furaha sana, na jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amina. Na
Yaani tuseme, yaani mtu mwema kwetu, anatusaidia sana, sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Katika zahanati ameshatusaidia mifuko 100 ya simenti, tofali 2000, ashatusaidia mara nyingi sana. Tunamtukuza Mungu kwa hili.
Amina. Asante sana na Mungu akubariki.
Amina.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, kama ambavyo umeweza kujionea, imekuwa ni siku ya baraka sana, siku ya leo ya tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Imekuwa ni baraka kwetu, imekuwa ni baraka kwa jamii. Ibada imekuwa ni njema sana, ibada nzuri kabisa hii inayompendeza Mungu, na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ameweza kutii neno la Mungu. Tumeweza kuona kule Msumi familia za wazee 100 na wakaongezeka tena wazee 20, na hapa Mpiji familia za wazee 60. Vile vile pia tumeona neema ya Mungu imetembea juu ya Mpiji, wameweza kupata pesa taslimu shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi unaoendelea wa zahanati yao. Tunamshukuru Mungu, siku ya leo tumepata vyakula. Tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu wa baba yetu wa kiroho, Mungu Neno, tunayemtumikia kwa njia ya matendo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi na kuweza kutazama na kufuatilia vema ibada hii ya utoaji. Endelea kutazama na kufurahia zaidi na zaidi vipindi vyetu vinavyoendelea POG Family TV. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine. Asante sana.
If I can say thank you million times, I cannot finish, I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot
Remember, God chooses us to send us to do his work. Kwa kila mmoja achukue nafasi ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametumia kwa namna moja au nyingine. Tumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amehudumia wajane. Tumshukuru Mungu na kumrudishia sifa na utukufu. Na tumwambie Mungu aendelee kufanya siku zote kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Praise God.
Amen.
Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ.
He who does not love does not and never did know God.
Father, we come before you. Please, what can we say before you?
For God is love, yeah.
And I thank you, Father, for
God is love. In this the love of God was made display where we're concerned in that God sent His Son, the only begotten Son, yeah, into the world so we might live through him.
remember the way.
Yeah. So that we might live through him.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.